Malava oi! Vijana power! Bas, mimi nataka kusema hivi. Leo hawa ndio serikali yenye inakuja 2027. Unajua mimi nilitembea Kenya yote. Kama mimi peke yangu nilitembea Kenya yote. Na tuko hapa Kalonzo Musyoka. Na tuko hapa na Riggy G. Na tuko hapa na Eugene Wamalwa. Na tuko hapa na Natembeya. Na tuko hapa na Cleo. Sasa ni nani mwingine tunatafuta? Wale ambao hawako, kama watakuja wakuje, wasipokuja tutaendelea mbele. Si ni sawa? Mwisho nataka kusema hivi. Sisi hapa Kakamega lazima tuangalie pia maslahi ya watu wetu wa Kakamega. Tulikuwa tumepata hapa 2 billion ya mambo yetu ya stima kutoka World Bank. Lakini hiyo stima ilipotea. Wale wa jamaa tutam wakikuja hapa, muulize tupatie stima yetu. Na hatuwezi kukuwa na serikali ya kila siku wakiamuka ni kukasirisha wananchi. Kile sio leo wanasema Ebola. Sio kesho sijui ni SHA. Sio ingine kutoa pesa kwa payslip. We cannot have a government ambayo kazi yao ni kukasirisha wananchi. Tunasema serikali kama hiyo riswa. Tunaambia kama wanataka kutuletea ma Ebola yao wachukue, kama ni barabara ama chochote walifanyia Mkenya wachukue, lakini waachie Wakenya maisha. Otherwise asanteni sana na mbarikiwe.
Haya, vile vile pia tuna recognize wamama wetu ambao wanasimama kiti cha woman representative kutoka kule Ikolomani. Tuko na Mama Dorcas Alorwa ako hapa, salamiana. Asante mama, thank you so much. Next tuko pia na msichana Gen Z, Chelsea kienyeji yenyewe, anaitwa Anna Salty, ako hapa, anasimama kiti ya woman rep. Asante sana. Sasa nikaribishe party leader wetu wa chama cha DAP, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Be Malava mulembe. Hebu tusalimiane hewani, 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 mulembe, mulembe, muli moyo. Mwekhoyele bakeni. Mwekhoyele omwami Kalonzo Musyoka. Mwekhoyele omwami Riggy G. Mwekhoyele omwami Muturi. Muli tayari khucha mu one term? Muli tayari khung'ona serikali? Venga muli ano khung'ona serikali mpya, mpya, mpya one term? Hebu nione mikono tu. Be Malava nenya mbasime lukali. Sisi tumekuwa hapa na uchaguzi mdogo. Kulikuwa na kinyang'anyiro cha Malava. Na wakati tumekuja hapa Malava, tumeonana na huyu mtu anaitwa Kasongo. Hapa Malava, ninyi mlijitokeza, mukasimama na kijana wenu Panyako. Nataka nishukuru ndugu Malala, ndugu Edgar Busiega, ndugu Senator Khalwale, PK Salasya, wote walisimama pamoja nasi. Tulinyang'anywa peupe hapa hapa Malava. Mnakumbuka? Ninyi mlipiga kura zaidi ya 20,000, mkasema Panyako ndio mbunge wenu. Hawa wakaiba, tukaenda mahakamani. Huko pia wakaenda wakaiba, huko pia wakaharibu maneno. Lakini leo tumerudi Malava kuambia watu Malava asanteni. Vile vile tuambie ni miezi michache imebaki. Ni huu mwezi wa 7 tu, na mwezi wa 8 tunaingia mwaka wa kura. Sisi tunataka tuseme Panyako ako ng'ambo, ako anakuja. Kuna siku ametenga ya kufanya misa ya shukrani kuwashukuru watu mliosimama naye. Lakini zaidi tujiandae, tukijua tarehe 10 mwezi wa 8 2027, huyo mbunge anaitwa Ndakwa, si ni mbunge wa Kipsaita huyo? Si ni mbunge wa Farouk Kibet? Ama ni mbunge wenu? Sisi tunataka mjue mna nafasi ya kuchagua mbunge mpya wa Malava. Mko tayari jamani? Vile vile mna nafasi ya kihistoria kukomesha hii serikali ya ushuru wa Zakayo. Muko na nafasi nzuri kukomesha hii serikali ya ufisadi ya Kasongo, kukomesha hii serikali ya damu ya watoto wenu wa Gen Z. Ni miezi 12 peke yake sisi tumalizane na huyu Kasongo. Mimi nimetembea Kenya hii yote. Nimekuwa Mlimani na Riggy G. Tumekuwa huko Ukambani na Kalonzo.
Tumekuwa hadi kule Pwani na kijana Jicho Pevu, tumetoka Kisii na Matiang'i. Nataka niwaambie watu wetu wa Malava, nchi yote imesema Ruto ni one one. Sasa leo amekuja Uluyani, eti anaanza kupea Weta Farouk Kibet, msaidizi wake. Yeye ndio anatembeza Weta hapa, wanatembeza kina Mudavadi, ati wadanganye Waluhya, ati anaenda kuachia udeputy president. Ati akipea Waluhya deputy president, mumwachie term ingine ya pili, mvumilie tu hadi 2032. Inawezekana jamani? Mimi nimeambia ndugu zangu Weta na Musalia, kama ninyi mumeogopa huyu Goliathi anaitwa Ruto, mtoe jam, niko tayari kuonana na huyu mtu. Sawa sawa? Kama wameogopa si watoke mbele, lakini wasituambie tuvumilie miaka ingine 5 ya huyu jamaa. Not a day more for William Ruto. One term of the failed policy ya SHA is one term too many. One term of the failed education policy ya Bwana Ruto is one term too many. One term ya damu ya Gen Z is one term too many. Not one day more. Ruto must. Ruto must. Kuna mambo alikuwa amesema atafanya hapa. Huu mto unaotoka hapa Nzoia, Webuye, kwa Falls ya Nabuyole. Mimi nilikuwa waziri wa maji. Tukaidhinisha mradi wa bilioni 30. Tutoe maji hapo Nzoia, tusukume milima ya Chimoi, maji yamwagike hapa, ingie nyumba ya Wakabarasi, ingie hadi kule Navakholo. Huo mradi ameweka break. Tulikuwa na mradi hapa Kakamega wa kujenga gold refinery. Mimi na Oparanya tulianzisha tukazindua. Hadi sasa badala akamilishe huo mradi, wanataka kuja Kakamega wanyakue dhahabu yenu. Hapo mna utajiri watu wa Kakamega. Chini ya ardhi hii ya Kakamega kuna gold worth trillions of shillings. Badala Kasongo wasaidie kiwanda watoto wapate kazi, tufanye refinery, anataka kunyang'anya ninyi dhahabu yenu. Mtakubali jamani? Sisi tumesema huyu Kasongo lazima atoke mbele. Na kutoa Kasongo lazima tuungane. Hawa viongozi mmeona kutoka Kenya yote wamekubali tuungane, tutembee pamoja. Vile Wamalwa aliungana na Kibaki wakaunda serikali, mko tayari tuungane na huyu Riggy G? Vile waliungana na Kalonzo na Ngilu wakaunda serikali, mko tayari kuungana na huyu Kalonzo? Tuungane na JB na Matiang'i kule Kisii. Wangapi wanasema tutembee pamoja? Mwisho tunajua mimi Wamalwa nitaka kuwa rais.